Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislamu, katika darsa ambazo tunaenda nazo tumefikia faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Ghafir. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia kwenye faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Zumar. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Zumar lam yaqta'u Allahu raja'u yawmal qiyama wa a'ta thawabal khaifina. Mtume anasema man qaraa Suratul Zumar, mtu atakayesoma hii Suratul Zumar mara moja, basi lam yaqta'u Allahu raja'u yawmal qiyama, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatoyakata matarajio yako. Kama matarajio yako wewe Allah akujalie upate pepo, basi siku ya Kiyama Allah hatoyakata matarajio yako ya kupata pepo ikiwa unasoma Suratul Zumar. Na ndio maana akasema man qaraa Suratul Zumar, mtu atakayesoma hii Suratul Zumar mara moja, basi lam yaqta'u Allahu raja'u yawmal qiyama, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatoyakata matarajio yako. Kama matarajio yako ni mazuri kwa Allah, basi nia yako na matarajio yako Allah siku ya Kiyama hatoyakata. Lakini pia waatahu thawabal khaifina, huyo mtu atakayesoma Suratul Zumar mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu za watu wenye hofu, yani watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zao ndizo utakazolipwa wewe mfano wake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kusoma sura hii Suratul Zumar kila siku mara moja tu, ili upate faida kama hizi na baraka za Allah na fadhila kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.